Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana 'ani sharri wa ahya alfadail wa tamasa alladhail. Mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari, na ameuhisha mambo yaliyokuwa bora na akaondosha uduni au tesi, ndivyo eh? Leo tunaanza na mlango babu Lailatul Qadri, mlango unaozungumzia usiku wa Lailatul Qadr. Usiku huu umewekwa au ni wenye kupatikana katika mwezi wa Ramadhani, unapatikana katika mwezi wa Ramadhani na wala haupatikani siku hii au siku huu nje ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma anna rijalan, hakika watu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni katika watu wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ura lailatal qadri fi manami, walionyeshwa usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, fi manami, katika usingizi wao, wamelala wakaonyeshwa kupitia ndoto. Fi sab'i awakhir, katika siku za mwisho saba zile za mwisho, katika zile saba za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo wakaonyeshwa Lailatul Qadr. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ara ru'yakum, je, mmeona ndoto zenu? Kad tawata'at fi sab'i awahir, hakika zimeafikiana ndoto hizo zenu katika siku saba zile za mwisho. Bi maana ndoto zao zimeafikiana na Lailatul Qadr, siku saba zile za mwisho. Faman kana, basi mtu ambaye anayetaka au atakayekuwa mutaharriyan, mutaharriha,
Huko kuja mutaharriha.
Mutaharriha imekuja hivyo,
Yeye imewekwa haraka ya
Mutahariyaha.
yeye imetiwa haraka gani ya kuvuta?
fataha. Yeye ndio
Mutahariyaha.
mutaharria.
Mutaharriyaha imekuja hivyo.
Mutaharria. Yeye moja tu.
Haya basi, mtu ambaye atakayetaka kukaa itikafu fi sab'i awakhir, basi akae siku saba za mwisho, akae siku saba za mwisho. Mtu ambaye anaitaka kukaa itikafu falyatahariha. Zimekuja mbili hapa
Na nyingine faliyataharraha.
Anasema, ngoja tuanze hapa. Faman kana
Min tunakuwa imekuja faman kana minkum,
mutaharriha, kwani ngojaje?
faman kana minkum,
Mutahariyaha
Minhu,
minkum.
minkum, kwenu ninyi.
minkum, imekuja hiyo. Haya, zote sawa. Faman kana, basi yote atakayekuwa Kwa hiyo kuja minkum.
Eh.
Kwa hiyo itakiwa iwe faman kana minkum, ije hivi basi, ambaye atakayekuwa miongoni mwenu mutaharriha, mwenye kutaka kukaa itikafu, falyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi akaa itikafu katika siku saba za mwisho, akae katika siku saba za mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo dalili ya hadithi imana kwamba mtu zile siku saba za mwisho anapaswa akae itikafu kuanzia tarehe 20 ngapi?
23.
23, 24 mpaka mwisho. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume wa Allah, taharru lailatal qadri fil witri min al-ashri al-awakhir. Taharru
Huko imekuja taharra, haya maneno sijui yanakuwaje.
imekuja taharrau, hii ndio sahihi.
Hivi
Taharrau,
taharra.
taharru itakuwa ni kwa fi'il mudhari, taharrau hiyo kwa fi'il madhi, si ndio? Kwamba walijiandaa au walitoka, sawa eh? Walijiandaa au walitoka katika usiku wa Lailatul Qadr fil witri, kwa kuswali nini? Witri, min al-ashr al-awakhir, katika kumi lile la mwisho. Maana kwamba walienda kukaa msikitini kwa kuswali swala za witri au swala ya witri katika kumi lile la mwisho. Na hili hata vijijini mwetu huko wanazingatia sana hilo. Kumi lile la mwisho watu wanahamia msikitini, wanahamia kabisa.
Nalala huko huko.
Kwa hiyo na maswahaba walikuwa ni hivyo. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, kana ya'takifu fi ashri, alikuwa akikaa itikafu katika kumi al-awsati, lile la kati, Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa'takafa aman, akakaa itikafu mwaka mzima. Akaa itikafu mwaka mzima, sio kila siku anakaa itikafu.
Alikuwa anakaa kila kumi, alikuwa amekaa kumi la katikati la mwezi wa Ramadhani. Afu tukaambia amekaa itikafu mwaka mzima. Hii ni nini?
Hata idha kanat lailatu 21, mpaka ilipofika tarehe 21, wa hiya lailatu lati, nao ni usiku ambao yakhruju min sabihatiha min i'tikafi, alikuwa anatoka asubuhi wa usiku huo kukaa nini? Itikafu. Tarehe ngapi? 21.
Mwezi 21, na maana hapa katikati alikuwa anakaa tu itikafu usiku anarudi zake nyumbani. Iliyofika mwezi 21 akawa anatoka asubuhi kabisa.
Qala, akasema man itakafa, yoyote mwenye kukaa itikafu, mai, pamoja na mimi, falyatakif, basi akaa itikafu al-ashara al-awakhir, kumi la mwisho. Faqad uritu hadhi laila, na hakika nilioneshwa katika huo usiku.
Thumma unsituha.
Thumma unsituha, kisha nikamsaulisha. Waqad raaituni, na hakika nilioneshwa mimi, Hakika nilioneshwa mimi, maana kwamba hapa kuoteshwa, si ndivyo eh? Hakika nilioteshwa mimi. Inuni itakuwa wiqaya, inuni wiqaya wa yau maf'ulun bihi muqaddam. Raaituni kama
Kama vile ajabani.
Asjudu fi mai, kwamba nasujudu katika maji watini,
Hiyo raaituni imesabika nimeoteshwa au nimeona.
nimeoteshwa.
Kwa ukitafsiri nimeona khata au bimaana wahida, ila mafumo yake
Yote moja unaweza kusema nimeona au ila makusudio nimeoteshwa. Kwamba nasujudu fi ma'in, katika nini? Maji. Watinin min watinin, na nini? Na udongo.
mchana.
Min sabahatiha, ile asubuhi ya usiku wake.
Kwa akaona akaota usiku anasujudu kwenye maji, asubuhi anasujudu kwenye udongo. Kwa usiku pale alipokuwa anafanya baada alikuwa anasujudu kwenye maji, sasa alikuwa wapi?
Si usiku wa tarehe 20 na ngapi?
Kuanzia 10 la mwisho kasema.
10 la mwisho. Kwa hiyo kwamba aliota hivyo.
Hii thumma ansituha, kisha tukamsaulisha, yani kivipi?
Sio tukamsaulisha unsituha, nikasahaulishwa huo
Akasau
Nikasaulishwa huo usiku ambao ulikuwa usiku gani? Nikajua ni ansituha, kumbe ni unsituha. Na maana mimi hapa ndo naibu fa'il.
thumma unsituha, kisha nikasaulishwa usiku huo. Waqad raaituni, na mimi nilionyeshwa au niliota.
niliota.
Sawa, asjudu fi ma'i wa tini minasabihatiha faltamisuha, si ndivyo eh? Fil ashr awakhir, basi mkaeni itikafu katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witrin, na mfungamane katika usiku huo katika kila witri. Famatarati samau tilka laila, anasema kwamba ilinyesha mvua katika usiku huo.
Hii faltamisuha ni kaini itikafu ya kwanza, na faltamisuha ya pili shikamaneni.
Shikamaneni na witri.
Na maana ni
Shikamaneni na witri. Famtarati samau tilka laila, ikanyesha mvua usiku huo. Wakana almasjidu, na ulikuwa msikiti ala arishin, ulikuwa msikiti wa nini? Arish, umejengwa na makuti. Wakana almasjid
Pia arish ni makuta
na ulikuwa msikiti ala arish, umejengwa na makuti,
kuliko kwa kuna minazi.
nikuta mitende.
Maana tuulize kama nao unakula nazi.
Fawakafa almasjidu, msikiti ukavuja. Fawakafa almasjidu, msikiti ukawa mfanyeje? Umevuja au ukavuja msikiti. Fa absarat ainaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niliyaona macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala jabahatihi, na juu ya paji lake la uso, atharul mai watini, kuna athari ya nini? Ya maji na dongo. Min subhi ihda wa ishirina, katika asubuhi ya tarehe ngapi?
21.
21.
Sasa hii nini mafumo yake? Na maana kwamba pale walisujudu juu ya maji, mvua ilikuwa inanyesha, hawakutoka.
Kutoka
Maji yapo lakini wanasujudu hivyo mpaka asubuhi, maji yamekauka, wao wanasujudu kwenye udongo.
na
Kama ulisujudu usiku athari kama imebaki hujaosha, sinakuwepo tu.
Kinachokusudia hapa ni athar kwa ile tukio ambayo iliyotokea.
Ehe. Ya maana sio kwamba alisujudu hadi asubuhi. Haijalishi sasa alisujudu akalala. Ah ah. Yeye
Yaani kilichofanyika ni kwamba huyu alikuwa anatoka asubuhi.
Ehe.
Ilivyoingia mwezi 21 tu akawa msikitini ang'oki. Anatoka asubuhi ndo anaenda nyumbani kwake. Sasa ile asubuhi watu wakaona athari ya maji na athari ya udongo.
Ehe.
Sasa kama kasujudu kwenye maji, athari ya udongo unaipataje?
Ehe.
Na kama kasujudu kwenye udongo tu, athari ya maji wewe unaipataje?
Ehe.
Na tunaambiwa kwamba msikiti alikuwa anaswalia ulikuwa wa makuti na ukawa unavuja.
Ukavuja.
Sasa nini mahali shahidi? Kwamba bwana huyu kaloana na bado pia kasujudu kwenye maji kwa wale maji yaliyovuja. Lakini pia akawa baada ya maana huo ni usiku na alikuwa anafika hadi asubuhi, maji atakaa hadi asubuhi. Na chini kuna udongo, si simenti. Simenti atafika udongo hadi maji hadi asubuhi. Lakini simenti udongo nani udongo maji yanaenda chini. Kwa akawa anaendelea kusujudu ile zile ibada, maana hawezi kukaa tu hivi itikafu kama wewe.
Eh.
Kwa maji yalipokauka akasujudu tena na nini kwenye udongo. Ndio anaamka asubuhi anaonekana ana athari ya maji ameloana na anatope kwamba huyo alikuwa anasujudu.
Na tope anazo. Tuendelee. Imeshafahamika eh?
Safi.
Haya.
Kitabu la
Babul i'tikafi, huu ni mlango wa
I'tikaf.
itikafu. Itikafu nadhani inafahamika, si ndivyo eh?
Naona huko walitajia tajia kidogo i'tikaf.
Sasa hapo ni mlango ambao tunaingia hasa li'tikaf. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr alawakhir, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu katika kumi la mwisho min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka alipomfisha Allah, mpaka alipomfisha Allah, maana kwamba alipoitoa roho yake, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo kukaishia hapo kukaa itikafu kwake. Thumma itakafa azwajuhu ba'dahu, kisha wakakaa itikafu wake zake baada yake. Bimaana hapa kukaa itikafu, hawakukaa itikafu kama walikuwa wakimlipia, wakikaa itikafu kama ibada zingine.
Kwanza amefanya Mtume.
Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadhana, Mtume alikuwa akikaa itikafu katika kila mwezi wa Ramadhani. Idha salla alghadat, pindi atakaposwali swala ya alfajr, jaa makanahu, anakuja ile sehemu yake, alladhi itakafa fi, ambayo anakaaga itikafu. Ghadata ni alfajr, ghadata ni swala ya alfajr.
Sasa kama itakuwa itikafu anakaa kuanzia baada ya swala, sisi itakuwa sisi tunakaa kila siku hapa itikafu.
Ndio takiwa hivi. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha annaha, kika Fatima Aisha, kanat, alikuwa turajilu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya haid, alikuwa akimtana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa yeye ana hedhi. Wa huwa mu'takifun, na Mtume amekaa itikafu fil masjid, msikitini. Tunafahamu kwamba chumba cha Mtume na msikiti ni karibu zaidi, kiasi ambacho ukiweka kichwa hivi kinafanyaje? Kinaingia chumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa akikaa itikafu msikitini, kichwa anakitoa, afu mkeo anafanyaje? Turajilu, anamtana nywele.
Alikuwa anapiga tasbihi.
Wa hiya fi hujratiha, na Aisha yupo katika chumba chake, yunawiluha ra'sahu, anamsafisha safisha kichwa chake. Yunawiluha ra'sahu, anamsafisha Aisha ra'sahu, kichwa cha nani?
Cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wa kana la yadkhulu albaita, na alikuwa Mtume haingii kwa nyumba illa lihajati linsani, isipokuwa katika zile shida za kibinadamu, shida za kibinadamu. Wa fi riwayatin anna Aishata radhiyallahu anha qalat, amesema in kuntu la adkhulu albaita, amesema kwamba nilikuwa mimi siingii nyumbani lihajat, kwa ajili ya haja, walmaridhun fihi, na mgonjwa yupo ndani yake. Bi maana kwamba alikuwa haingii ndani isipokuwa kwa mambo yake, hata kama mgonjwa yupo haji kwa niaba ya mgonjwa, alikuwa anakuja kwa niaba za shida ya kibinadamu. Fama saalu anhu illa wa ana marru, fama asalu anhu, na wala siulizi kwa huyo mgonjwa illa isipokuwa wa ana marrun, mimi ni mwenye kumpita tu.
Hebu kwanza hadithi sasa. Tafadhali.
Fama asalu hina mwanzo nasema in kuntu la adkhul baita, nilikuwa siingii nyumbani lihajati, kwa ajili ya haja.
Mwanzo. Kama kuja in kuntu la adkhulu albayt inni
Hiyo ni in kuntu au ni inni kuntu?
Kwangu kuja in.
In ukuni inni kuntu.
Eh, hii ndio sahihi sasa.
Inni kuntu.
Maana ikiwa in kuntu inakuwa ni sharti, nilikuwa mimi.
Eh.
Ndio maana nikaitafsiri nilikuwa mimi. Inni, hakika mimi, kuntu imekuja hivi. Nilikuwa, inni kuntu, mimi nilikuwa, tutafsiri hivi
Eh, sawa.
La adkhul. Kwa hiyo imekujaje?
Hivyo
Hivyo hivyo.
Albaita. Si ndivyo? Naingia
la adkhul la ya nafi.
la adkhul. La ya nahia. Nafi. La adkhul imekuja hivi. Kwangu kuja la amri.
Eh?
La amri.
Lamul amri ina maana
La li adkhul.
adkhul.
La adkhul.
Haya. La adkhul. Haya. Kwa hiyo la adkhul, siingii. Si ndivyo eh? Siingii albaita imekuja hivi. Siingii nyumbani lihajati.
Illa lihajati.
Illa lilhajati.
Sivona baya. Illa lihajati, isipokuwa kwa haja. Walmaridhu fi.
Sasa hii haja ya nani?
Tena sio illa lihaja, illa lilhajati.
Subhana.
Hii haja ya nani? Ya kwangu ya Mtume, haja ya nani mwenyewe?
Ya kwake Mtume sasa. Kwa sababu illa itakuwa adatu istithna, si ndio? Illa lihajati imekuja hivi. Isipokuwa kwa haja. Ikaendeleaje?
Ukiendelea kama uko sawa.
Walmaridhu
Ya?
Walmaridhu.
Walmaridhu fi
Walmaridhu fihi, na mgonjwa yupo ndani ya nyumba hiyo.
ndani ya nyumba.
Fama as'alu an, wala simuulizi kwa huyo mgonjwa, ila wa ana mara, na mimi nakuwa nampita tu.
Hata kumsalimia. Kwa nini sasa?
Katika riwaya nyingine moja ilikuwa asizidishi jingine zaidi ya salamu. Kwa hiyo kumsalimia inaruhusiwa.
Sasa maneno ni ya Aisha au ni ya Mtume?
Ani ya Mtume. Lakini Aisha ndo anayaeleza.
Qala alqa'il.
Mbona sasa amesema tukalat?
Sio ameeleza bi Aisha.
Yeye ndo anayaeleza.
Si riwaya huo ni imetangulia wa fi riwaya tu. Umeelewa?
Shehe.
Haya. Anasema tarjilu.
Na hapa kuna swali nitakuuliza baadaye.
Tarjilu ni tasrihu sha'ri, ni kuzichanua chanua nywele. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Umar ibn Khattabi.
Huko kwako ametafsiri turajiu. Maana kuna neno tumelipita kwa msema turajilu. Turajilu. Si ndio? Ndio kuzi
Chanua tanua nywele. Haja tafsiri.
huko alijaja kwenye tafsiri.
An Umar ibn Khattab Radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, inni kuntu nadhartu fil jahiliyati, hakika mimi niliweka nadhir wakati wa ujahil, kabla sikuingia katika Uislamu, an a'takifa lailata, nikae itikafu usiku. Wa fi riwaya, tena katika riwaya nyingine, yauma, siku moja, fil masjidil harami, katika msikiti wa Haram Makka. Qala, akasema Mtume, au fi binadhirika, tekeleza nadhiri yako.
Mbona imekuja kama swali hii kwenye fil masjidil harami?
Hilo ni swali. Yes, anamuuliza. Anamuuliza swali Mtume sala sallam, mimi niweka nadhiri katika Masjidil Haram, nikiingia katika Uislamu nikae msikitini itikafu, je, nafaha? Mtume akamwambia au fi nadhiri, tekeleza nadhiri yako, kaa itikafu. Pamoja. Walam yadhkur ba'dha ruwati yawman wala laila, na hawakutaja baadhi ya wapokeaji kuisema hiyo yauman wala laila, hakuitaja. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne.
Sasa hii riwaya imetoka kwamba yauman kwa nani?
Tutakuja kuangalia. Haya, an Safiyata binti Huyay radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah mu'takifan, mwenye kukaa itikafu. Fa ataituhu uzuruhu, nilimwendea kumtembelea. Fa ataituhu azuruhu, nilimwendea yeye kumtembelea. Lailan, wakati wa usiku. Fahadathtuhu, nikazungumza naye, nikasema naye. Thumma qumtu, kisha nikasimama. Lianqaliba, ili niondoke. Faqama ma'i, akasimama pamoja na mimi. Liyaqlabani, ili anisogelee au anisindikize.
Liyaqlabani, anisindikize.
Anisindikize. Wakana maskanuha fi dari Usama ibn Zaidi, na alikuwa huyo nani binti huyo katika nyumba ya Usama bin Zaid.
Anayesimulia hadithi ni mke wa Mtume.
Ehe. Famarra rajulani min al-ansari ghafla, wakapita watu wawili kabila la maansar au watu kutoka katika maansar. Falamma raaya rasula, Mtume alipowaona wale watu wawili, asara, wale watu wakafanya haraka kutembea. Si ndivyo eh? Yaani ile asituone. Wakafanya kwa nguvu, wakafanya haraka kutembea. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ala rislikuma.
Hapa alipoona Mtume au wale watu walipomwona Mtume?
Wale walipomwona Mtume wakafanya haraka kutembea. Ile unajua hivi kama inatokeaga unatoka zako huko unakutana na ustazi ghafla pop unatafuta pa kukimbilia. Kwa hiyo na wale ndio hivi walipokutana na Mtume wakawa wanatafuta sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo wakawa wanatembea haraka haraka ili yaani ile
wapishane naye.
Wapishane naye. Mtume sasa alipowaona wanafanya vile, Mtume akamwambia ala rislikuma, kipi kinawafanya nyinyi mfanye haraka?
Rislikuma.
Nini juu yenu kinawafanya mfanye haraka? Innaha Safiyatun bintu Huyay. Sasa huyu ni Safia bintu Huyay.
Ndio Mtume kachemuka.
Yaani hapa kuonyesha ile dhana ya wasije wakamdhanie vibaya.
Kwamba nani?
Kwa Mtume. Mtume sasa vipi tena tunamkuta na mwanamke tena?
Afu mwezi wa Ramadhani.
Akasema huyu bwana Safia bintu Huyai
mke wake.
Huyu fulani acheni kufanya haraka. Faqala, wakasema wale mabwana, subhanallah ya Rasulullah.
Unaona?
Faqala, akasema Mtume, inna shaytana, hakika shaytani, yajri min ibni adama majra dam, hakika shaytani anapita katika mipitio ya mwanadamu sehemu zile za damu zinazopita. Kwa hiyo aliogopea hiyo kuwa ni tuhuma, kuwa vibaya, watu wasije wakaenda kumtangazia huko, wakampa habari ambayo sio. Kwa hiyo akasema inna shaytana yajri.
Na wale wanaomwamini Mtume wangeenda kufanya kusema hivyo kweli.
Kisha akadai kusema inni khashitu.
Khiftu.
Kwani kuja khiftu? Yote maana moja.
Ila khashitu na khiftu yote ni maana.
Almuradu wahid. Mimi naogopea hilo ayakdhifa fi qulubikuma sharran, asije sheitani akaitupa, yakdhifa fi qulubikuma, aingize katika nyoyo zenu au atupilie katika nyoyo zenu sharran, nini? Shari. Au qala shay'an, au akasema chochote mfano wa haya maneno. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine,
hii qala shay'an nani sasa?
Mtume, yani anasema, yani shaka rawi, ima kasema mfano maneno haya. Shaki ya rawi. Annaha jaati tazuruha, annaha kika huyo Safia, si ndivyo? Jaat, alikuja, tazuruhu, kumtembelea Mtume, fil itikafi, katika itikafu yake, fil masjidi, Mtume yupo katika msikiti, fil ashri al awakhir, katika kumi la mwisho, mina Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fatahaddathat indahu sa'atan, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele zake lisali moja. Thumma qamat, kisha akasimama, tanqalib, kuondoka. Faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume na yeye akasimama, maaha, pamoja na huyo Safia, yaklibuha, amsindikize, hata idha balaghat babal masjid, mpaka alipofika katika mlango wa msikiti, inda babi, mbele ya huo mlango, Ummi Salama, akakutana nani?
Ummi Salama.
Ummi Salama.
Ona yeye kaja.
Thumma dhakarahu bimaanahu, kisha akamweleza, sawa, akamsimulia bimaanahu. Thumma dhakara bimaanahu, kisha akaeleza hadithi hii katika maana yake. Huyo rawi sasa
akaeleza hii hadithi katika maana yake.
Maana yake kwamba nini maana yake, lakini hapa hakueleza.
Sawa, wapi kaeleza?
Si ndio hii riwaya hapo juu?
Tafuta katika nani vitabu vingine. Sisi tuishia alipoishia. Thumma dhakarau, kisha kaeleza mpokeaji bimaanahu, katika nini maana yake.
Kwa ile maana yake. Sasa hapo amekutana na watu wawili tayari. Akutana na Ummu Salama.
Sasa umeambiwa msikiti ndio huo.
Ina maana Ummu Salama si Hindu.
Ummu Salama pengine alikuwa nyumbani.
Na inaonekana msikiti na nyumba ya Ummu Salama ipo karibu zaidi. Tazama pa ibara aliposema, haifahamiki msikiti gani.
Huu msikiti gani?
Msikiti wa Mtume huo ulikuwa.
Wallahu a'lam.
Msikiti wa Mtume si nyumba ya Aisha ndio karibu.
Tazama aliposema hata idha balaghat babul masjid inda babi Ummi Salama. Yanaona mlango wa msikiti na mlango wa Ummi Salama inatazamana.
Karibu sana.
Tuishie hapa.
Kanisa ngapi sasa?
Saa 9 dakika 31.
11.
31.
Tusomeni kesho. Tukianza hija